Familia. Alafu anasema maombi yake yanatuunguza, tunashindwa kuua, tunatega ajali, ajali inafyatuliwa, tunatega sumu, sumu inafyatuliwa, tunatega vikao, watupati. Tuliwahi kumtegea sumu akafanyiwa operation, tunataka kumuua yeye, tumeshindwa. Nasema unachokibeba ni kitu kikubwa kuliko hiyo vita. Fire, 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 fire! Hiyo damu waliokunywa kwenye operation yako, hiyo damu waliokunywa kwenye operation ya mtoto wako, hiyo damu waliokunywa kwa mume wako, hiyo mateso, fire! Anayetakiwa kufanyiwa operation hatafanyiwa tena. Kila uvimbe ulio nayo uyeyuke in mighty Jesus, uyeyuke in mighty Jesus. Walitaka kukuua kwenye uzazi, walitaka kukuua ukiwa na mtoto, wamerudi kwa njia mpya. Fire, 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 fire! Ndio yanaungua. Walitaka kukumaliza kwenye uzazi, hawatakumaliza. Wamerudi kwa namna nyingine, wamekuja kwa namna nyingine. Huo uvimbe, huo uvimbe, huo uvimbe, hiyo kisu walioandaa wakakumalize kwenye hiyo chumba. Fire, fire in the mighty Jesus. Yeyuka. Yesu anapita, Yesu anapita, Yesu anapita. Kila mtu amini, kila mtu amini. Jiconnect sasa hivi, jiconnect sasa hivi. Fire! Uvimbe wa mapepo, uvimbe wa kunenewa, uvimbe wa kichawi uliopita kwenye vyakula, uliopita kwenye hewa, uliopita kwenye ndoto. Fire in the mighty Jesus. In the mighty Jesus. We nani wewe? We nani wewe? We nani wewe? Eh? Eh? Endelea kuweka mikono juu. Ninaona tu jeneza. Wakiniambia hatumtaki, hatumtaki, hatumtaki. Tulimuaga mke mwenza, tulimuaga mke mwenza. Yeye ni nani amiliki? Yeye ni nani amiliki? Sisi ni wanawake. Sisi tuko kwenye hii ardhi. Sisi tunafuatilia. Nasema huyu hamtamzika kama mlimzika kama kuku, huyu naye atazikwa. Kila madhabahu, kila madhabahu ya uchawi, kila agano la damu. Wanasema tunashindwa kufunga hiyo laana, tunashindwa kufunga laana ya mke mwenza, tunashindwa kufunga laana huyu aliyekufa. Tunataka tumuue huyu huyu ili tufunge laana yake. Hatutaki, hatutaki mwanaume awe na mke, hatutaki adumu na wake, hatutaki aishi na wake, hatutaki, hatutaki, hatutaki. Kwenye ardhi wakaandika, naye atakufa, naye atakufa, ataacha watoto, naye atakufa, ataacha watoto. Namuona mwanamke aliyeolewa kwenye ndoa ambaye yeye si wa kwanza, aliyeolewa mara ya kwanza amekufa, na alipokufa yuko kwenye agano, ameuawa, ameuawa. Na hiyo roho inasema tunataka kunywa damu, tufunge laana kupitia huyu aliyeolewa tena. Nasema ardhi hiyo iwapokee wanawake, ardhi hiyo isiwameze wanawake, ardhi hiyo isifunge laana la huyo mtu, laana hiyo iende kwake aliyetengeneza. Weka tu mikono juu. Kila uchawi kwenye ardhi, kila uchawi kwenye ardhi, kila uchawi kwenye ardhi, kila uchawi. Namuona mtu anayejenga wakafunga. Namuona mtu kwenye tumbo lake akikumbuka mtoto wake anasema, ee Mungu usiniache, ee Mungu usiniache. Mtoto wake alipo anafanya kazi, lakini kwenye hiyo kazi amesharushiwa roho ya magonjwa na roho ya vita, amerushiwa magonjwa na roho ya vita. Nasema hiyo vita, pepo la vita, pepo la kukataliwa, pepo la kumkataa huyo binti asifanikishe kazi zake, nasema utaondoka. Yanakufa, yanakufa. Hata kama wameweka uvimbe ndani yako, hata kama wameweka, nakwambia hakuna ugonjwa wa kimungu. Mungu amenituma niondoe kila sumu. Kuna dada ana shida kwenye koo, wakati mwingine kama akimeza mate anapata shida, lakini aliwahi kuota anakula vyakula kwenye ndoto, lakini naona kwenye koo lake kuna saa nasikia vitu vinatembea, na kuna wakati alikuwa mwombaji, lakini sasa hivi sio mwombaji. Wanasema tumekaa kwenye koo, tumekaa kwenye koo. Pepo uliyekaa kwenye koo, toka, toka. Kuna mwingine yuko kwenye mahusiano, yuko kwenye mahusiano, na muona mwanamke anayesema yeye ni nani aolewe, yeye ni nani aolewe, yeye ni nani aolewe. Hujui kama anatumia nyota yake, hataolewa huyo, hatadumu kwenye ndoa, wala mchumba wake. Tunaachilia roho ya faraka, pepo la faraka, pepo la faraka la kuiba nyota ya huyo dada. Namuona mtu anayemfitini, namuona mtu anayemfitini, namuona mtu ambaye ni agent, ni mnafiki, anamfitini. Pepo, pepo, pepo la faraka, pepo la kutotambulika na kuonekana. Out! Out! Kila mtu nyosha mikono, elekeza ulikotoka. Jamani, msipuuze hiki ambacho nakiona. Pale naona nyumbani kwa mtu, alafu ni kitu naona kama fence, kama ukuta.
Getini namuona mizimu ya mwanamke ikiniambia kwa nini unaniondoa? Hujui usiku tunazungukaga, hujui tulitafuta tumuue, tuwaue, tuue wasiishi, na tunataka kufunga laana ya mtu aliyeuawa kwenye familia na waliomuua ni sisi. Kwa nini wewe unatunyima tusimuue huyu? Tumetuangamiza kwa namna nyingi, tumerudi kwa njia nyingi. Kwa nini tunataka tumuulie hospitalini? Tunataka tumuulie afe, afe, afe. Nyosha mikono juu, kila aliyeandikiwa kufa. Maandiko yanasema waokoeni walioandikiwa kufa. Kutoka mbinguni Mungu anachunguliwa, aandike aone aliyeandikiwa kifo apate kumwokoa. Na Mungu anachungulia kwenye madhabahu. Kila mtu nyosha mikono juu, kila uchawi wa nyoka, kila uchawi wa nyoka, kila uchawi wa ilizi, kila uchawi wa kunuiza, kila uchawi uliozikwa kwenye hicho kitanda, mlangoni, kwenye getini, kwenye ardhi hiyo, kwenye hiyo fenzi, kila jeneza na pasua, moto unawaka, moto unawaka. Naona moto unawaka, naona moto unawaka. Hata usipoona wewe, wewe amini tu. Hata usipoona wewe, wewe amini tu. It mighty Jesus, it mighty Jesus. Wachawi wanaolia kama ndege, wachawi wanaonguruma kama nyoka, wachawi wanaolia juu ya miti, wachawi wanaolia saa 7, saa 6, saa 5, wanaolia saa 11, wanapiga kelele, wanapiga vigelegele, wanafanya maombolezo. Fire, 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 fire. Wewe jirani mtu unayetumia irishi, unayetumia irishi, unayetumia nyoka, unayetumia paka, paka zako na wakamata, jilete na sura yako, jilete ukiwa umeibika, jilete ukiropoka. Nguvu ya Mungu inapita, naiona hiyo nguvu, naiona hiyo nguvu kwenye hiyo boma. Kipawa chako kiachiliwe, macho yako yaachiliwe, heshima yako iachiliwe kwenye hiyo biashara, kwenye kipawa chako, shuleni, kila sehemu. Fire, fire. Kuna mama na mjamzito, ana mimba, hiyo mimba ina vita, hiyo mimba ina vita, hiyo mimba ina vita. Namuona mwanamke aliyekalia kitandani akiniambia hiyo mimba itachukuliwa, hiyo mimba itachomolewa, hiyo mimba italiwa. Mwanamke amekaa kitandani anasema, mtoto wa kwanza nilimuinda, nilimuinda, nilishindwa, huyu nataka niondoke naye. Fire, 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 fire! Ondoka kwenye hilo tumbo, ondoka kwenye hilo tumbo, kwenye hilo tumbo. Umeweka roho ya utasa, umeweka roho ya utasa, unakula mayai, umeweka maji kwenye tumbo. Fire, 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 fire! Mwanamke kimbia, achia kizazi chake, achia kizazi chake, achia kizazi chake. Ulipoona waliolala kwenye hilo tumbo ni watoto wa kifalme, ni wanawake lakini wana akili. Yuko mama ana vita kwa ajili ya mtoto wake wa kwanza wa kike, maana ana akili na ana akili ya utafutaji na ana bidii na ana uchungu na maisha, na anasema ukinifanikisha nitambeba mwana wa wazazi wangu, ukinifanikisha. Na anasema tutahakikisha yeye ni lango kwenye familia, lakini tunawateketeza. Fire, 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 fire. Kuna mwingine akiombea familia kwao, yeye anapata vita. Ninaona majitu yakisimama akisema, kwa nini aombee kwao? Kwa nini aombee kwao? Kwa nini aombee? Na huyu mtu akiona vita ananyamaza, ananyamaza bila kujua. Oh, vita vinaendelea. Na kuamsha sasa, na kuamsha sasa, na kunyanyua sasa. Hiyo vita naendeleza, hiyo vita naendeleza. Hakuna kunyamaza, hakuna kunyamaza. Mungu anakutaka wewe, hata kama umeombewa kainua vita, hiyo vita vinaendelea. Lazima ndugu zako wataokolewa. Rapapapapapa yentarabashaka, kuna nguvu inapita hapa, mashetani yanaungua moto, kuzimu inaharibika. Akiombea kwao, eti anashambuliwa ndoa yake, wanashambulia ndoa, wanashambulia ndoa. Ninaona mizimu ikisema, kwa nini aombee kwao? Mbona ameshaondoka kwa amani, anatafuta nini huko? Tunashambulia ndoa, tunaachilia roho ya faraka. Na huyo mtu akiona kitu hiki anaacha kuomba. Mungu anaachilia neema juu yako. Vita vinaendelea. Nimekuja nikuamshe kwa upya, vita viendelee. Jesus. Ninaona tu roho ya Freemason ikiniambia Elisha, usituharibie vitu. Namuona mtu ni mdogo kwenye boma alio, lakini anavita na anajidharau sometime. Anasema hivi tutainuka kweli? Hivi tunaweza tukawa watu kweli kwenye hii familia? Aliwahi toa sadaka akikomboa watoto wake, aliwahi toa sadaka akimkomboa mume wake na mke wake. Hajajua hiyo sadaka iliunguza vitu vya watu, na ndio maana vita alivyo navyo, kuna vitu vya watu ameharibu, na anakata tamaa, anakata tamaa, anakata tamaa. Namuona mke mwenza anayesema tuliwahi kumpiga mume wake, Simama. Nishikieni huyu. Simu kuishi. Asante. Chini ya tumbo lake namuona mtoto wake anaachiliwa, lakini bado hajaachiliwa. Umeona huyo mtu anavyokimbia, ndio utajua sio yeye. Akifunguliwa mwambie akimbie hivyo, hawezi. Nyosha mikono juu, nyosha mikono kila mtu juu. Nyosha mikono juu. Ninaona watu watatu uchumi wao umekamata kupitia fedha. Fedha waliokopwa, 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 wakaweka hiyo pesa ikawekwa chooni, ikawekwa chooni, ikatambikiwa, wakasema kwamisha maendeleo yao. Kuna mtu yuko kwenye kikundi, kwenye hicho kikundi mwanzoni alikuwa na bidii, hakuna siku anakosa fedha za kurejesha. Alafu namuona mwanamke aliyesema, kwa nini yeye akwame? Kwa nini yeye akwame? Kwa nini yeye anatusumbua kwenye kikundi? Kwa nini yeye? Wivu tu ikainuka, weka mikono juu, natuma radi za moto, kila pepo iharibike sasa, roho ya wivu iharibike sasa. Weka mkono kwa neema, kwa sababu muda umeenda. Leta mkono wako nimtoe mtoto kwenye hilo jeneza. The mighty Jesus. Weka chini ya kitovu chake. Haya, haraka sana. Mtoto wako apenye kikazi, kikazi apenye, kiafya. Nasafirisha nguvu hii mpaka alipo huyo mtu. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Kila uchawi uharibike tangu sasa. 1, 2, 3, 4. Leta mkono wako. Gusa kwenye kitovu chake. Una huo moto?
Wewe!
Umeona huo moto?
Wewe!
1, 2.
Wewe! Elisha! Elisha!
1. Sitaki kusikia sauti yako tena.
Elisha!
1, 2. Nipe mkono tena. Uzima uende mpaka chumbani kwake. Picha ambayo alikuwa akiona haitaendelea tena. Leta mara mwisho. Weka kwenye kitovu. 1, 2, nikisema 3 kufa. Ouch. Malaika, safirisheni uzima huu kwenye uzao wake. Atoka hapa pate taarifa njema. The mighty Jesus, kuisha habari yake. Amen. Kama sadaka yako sababu ya 2, kila nguvu, kila nguvu.
Usiniharibie vitu yangu. Unaniharibu!
Eh? Na karibu na kuunguza.
Unaniunguza. Oh, nisamehe Elisha.
Eh?
Elisha, nisamehe.
Hey, Elisha, unamwomba Elisha.
Nisamehe.
Elisha nisamehe.
Oh, unaniharibu.
Eh?
Oh, vitu yangu vimeharibika.
Unafanya nini? Mwachie, mwachie. Mnafanya kazi gani kwenye maisha yake? Eh? Mnafanya kazi gani? Eh? Mnafanya kazi gani? Mnafanya nini hapa? Eh?
Usini.
Eh? Nisikumbue. Nisikumbue. Wewe ni nani? Wewe ni mwanamke, ni mwanaume, ni majini mangapi? Wewe nani? Nipe mkono. Eh? Inaharibika. Peleka chini ya kitofu. Mimba hazitaharibika tena, wala uzao wake, kizazi chake kiachiliwe. Kanisa sema 1, 2, 3. Nipe mkono, shika utosi wa kichwa. Tangu leo nyamaza kimya. Shika kwenye utosi wa kichwa chake. Kufa. The mighty Jesus. Amen. Mwite ufahamu wake. Kuna vitu vitaingia ndani yake. Mshikie huyu, ondoka. Mshikie. 1. Kusanya kila cha kwako kwenye huo mwili. 1, 2, 3. Nipe huo mkono. The mighty Jesus. Peleka kwenye kitovu chake. Huyu atamiliki na atatawala, kizazi chake kitakuwa cha baraka. Kila kilichokamatwa kwenye maisha yake na hatua zake hazitakamatwa tena. 1, kanisa sema fire. 2, sema fire. 3 na mwisho sema fire. Funguka katika jina la Yesu. Kama sadaka yako.